Naam, unaendelea kutazama Sema na Citizen, tuko na Starlets.
Na sasa hivi tuangalie ipi njia sawa, huku tukijaribu kutafuta viongozi kwa njia ya simu, lakini tumemaliza safari hii ya CECAFA, tunajitayarisha na mwaka 2023, lakini nilimsikia rais wa shirikisho akisema atajaribu kuweza kuweka kambini hata kama hakuna mashindano. Je, hili mipango iko tayari ama ni wazo ambalo halijafanyiwa kazi? Alisema kwamba atajaribu kuhakikisha mara kwa mara mnakuja kambini hata kama hakuna competition, ndio kidogo tusipoteze ile teamwork na ile consistency.
Mashindano next ni AFCON next year. Next year kuna AFCON. So yeye anataka aianze mapema kuweka team kwa camp hata kama hakuna mashindano juu ya ana I 2023 ni World Cup, of which ni possible. But sasa support anapewa iko wapi? Unajua ako na dreams poa sana na anataka zifanyike. But sasa hiyo support si ndio kidogo. Juu sasa ukiamua like venye yeye anapanga atuweke camp, at least kila player hapa akuwe na pay mwisho wa mwezi. Hata kama hakuna anything, hakuna mashindano yoyote, but mna train, consistent training, perhaps mnaweza piga friendlies. At least mtu akitoka pale anajua kuna kitu mwisho wa mwezi, anaweza jipanga, anaweza lipa nyumba, anaweza shughulikia mtoto wake, at least hata kama ni ndogo but iko. But sasa hawezi fanya peke yake. Sasa hiyo ndio changamoto hapa. Support iko wapi ndio?
Kuna ninavyokuelewa ni kwamba chochote kile ambacho kinatakana kifanyike hakiwezi fanyika kama hali itaendelea hivi kutoka kwa serikali kuu.
Sasa yeye anataka ifanyike na anajaribu sana. But sasa unaona sisi peke yetu. Kuna pia teams zingine, kuna Stars, kuna under 20s, U17. Juu pia hapa chini lazima pia kukuwe na feeder wa hizi team. So yeye akijaribu pia kutengeneza structure hapa chini, but hapa chini support yake iko less. So unaona yeye kama ana support, ana dreams poa, but bila support haiwezi fanyika.
Na labda nini kifanyike ambacho manake sasa hivi tuko katika problem fulani. Nini inafaa ifanyike both kwenye team na kwenu nyinyi kama wachezaji wa kibinafsi ambayo ita elevate team mahali ambapo mnataka iwe?
Mimi kwanza naweza sema malipo kwanza ikuwe time yenye inafaa. Tusikuwe tunaomba, yani malipo ikuwe poa, team kama inafaa kuingia camp, tuseme tuko na game hiyo next year venye mnasema. Team iripoti camp mapema, watushughulikie tu mapema, yani watuweke tu vizuri, vi professional. Yeah.
Kwa hiyo ni mshahara tu. Lakini kuna kitu kimoja nataka kuuliza, mbali na mshahara, maslahi yenu yale ya wachezaji, vifaa, sijui nini, au yote yako sawa? Kwa sababu pia tuweze kuwaambia Wakenya ni kwamba mbali na yale malipo, tukija katika masuala ya vifaa vyenu, yani vifaa vyenu kuanzia viatu, maslahi yenu, madawa na nini, yote huwa yako sawa ama pia pale kuna dharura ama pale pia mnahitaji usaidizi zaidi?
Wanavaa vizuri, tunaona matracks nini,
Naweza sema like kama
Ile well-being ya mchezaji ukiwa kambini, are you satisfied kwamba
tukiwa camp tuko sawa. Shikinye na lack tu ni yodo. Unajua yodo kitu ya maana sana. Juu kits tu federation inatupea kits, madawa in case of any injury wanashughulikia, so do tu.
na kuna zile huwa tunasema kwamba ni pesa za mkishinda pesa fulani, tumeweza kuona pia allowance mnawekewa kama vile Harambee Stars wanafanyiwa.
Allowance.
Na je, kwenu nyinyi wa mkipiga mtu kuna allowance ambayo mnapewa, mkitoka sare ni hivi, ili kuwapa motisha zaidi? Na je, tukitoka Tanzania mkirudi nyumbani, mbali na malipo yenu yale ya ujumla, allowance kwako mmeidiwa ipo mapya hakuna? Maana hiyo ndio ya kumfanya mchezaji ajitume zaidi kiwanjani, anajua mbali na mshahara kuna kitu napata.
kuna mengi zaidi ambayo yatakuja.
Okay, mi kuongezea tu kidogo hapo. Kama allowance tu yenyewe ile namweka hapo kwa kambi ndio hakuna. Motivation sasa itatoka wapi hiyo ya kazi ya ziada? Ama ile maybe una motivate amefunga bao, inakuwa ni ngumu. So si tunaitisha tu ile rahisi. Tunaitisha tu hiyo preparation ikuwe mapema, then allowances za players ama za team zikuwe on time, ndio at least mtu aweze kuwa na peace of mind that anapiga hii shughuli, isikuwe ati kuna vitu za kando kando zinamsumbua. But now vitu zikitengenezeka poa, then now hizo motivation ama hizo bonuses pia tunaweza shukuru sana zikikuja, because pia hiyo ni motivation inaweza saidia mchezaji, because atatia bidii akijua nikifunga bao ama nikishinda hapa kuna extra bonus ile napewa. So at least vitu kama hizo zikifanyika pia sisi tutasonga, itakuwa poa.
Tuweza kusaidia. Sasa mnaishi vipi? Mnaishi vipi kwa hali hii yote?
Tunaishi kwa uwezo wa Mungu.
Na kuomba omba wazazi guy.
No.
Nitumie hadi credit unao.
Jamani, kwa uwezo wa Mungu.
Nitumie nini? Oh, eh. Na wewe uko timu ya Kenya guy.
Na kwa timu ya Kenya.
National team. Tumejikausha. By the way, mnaonaga kweli tuki nationalism kipigwa. Tunajikausha, tuna focus nchi ya mama yako hivi, nchi yako.
Unaimba hapo na heart. Mike.
Kidogo nakuja home.
Una kitu.
Congratulations.
Unapita mtaani niachie, nikuachie salamu ama.
Ni aje?
Kabla uachie mtu salamu.
Seme kitu Hassan Mugambi, tuweze tuwaletee zawadi watu wa Starlets, alafu
Zawadi ya keki jo. Rashid, zawadi ya keki.
tutazungumza.
Rashidi pia wewe sasa.
Rashid, lakini sasa.
Aha.
Ai.
Ongea tusikie rafiki yangu.
Zawadi ya keki.
Rashidi sasa pia amekuwa kama hao.
Zawadi ya keki.
Kama haitafanya kitu sijui
Mzuri wao. Kaka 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 kaka.
Kora sana kwenu.
wizara, basi sisi tutafanya kitu.
Usione.
Simu yangu
Simu, tunaweza piga picha.
Naam, najua hichi ndio kile kidogo labda tunaweza
Hebu acha tupige picha.
Na
tukiendelea kutafuta jawabu. Naona kuna wachezaji ambao Tanzania 0.
Kenya 2, Tanzania 0, na kuna wachezaji ambao tumeweza kuwa
Naam, naweza kusongea huko upande wa huko mbele.
piga picha kwa upande huu mwingine ndio tuweze kupata.
hizi keki yetu mbaya.
Inakaa fiti, hebu ona. Hey.
Haya.
Oh, huku huku huku.
Tusonge kidogo, tusonge kidogo.
Tupate ile hiyo kamera huko nyuma ya. Naam, nafikiri kwetu sisi ni kuambia tu
Hebu piga juu mimi nimeweka hii sitoi.
Hebu ona.
wakufunzi hapa kwamba tutaendelea kuzungumza na wananchi ili suluhisho liweze kupatikana.
Ndio nimekumbuka. Utanitumia.
Tunashukuru sana pia kwa Rais wa shirikisho la soka Nick Mwendwa kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kimefika cha Harambee Starlets. Inauma, lakini tutaendelea na imani mwisho wa kwisha tutapata suluhu. Kwa hiyo kongole. Sijui kama una kauli yoyote kwa Wakenya.
Kauli yangu mimi ni moja.
Hiyo tunaenda nayo hii.
Aha.
Unajua wadhamini wanangojanga mpaka, niliona mpaka kwa Stars wanangoja mpaka ifike time ile watu wamequalify.
Aha, njoo tusimame hapa tuongee hapa tukimalizia nao.
Wanafaa watusaidie wakati wa road to qualification.
Aha. Aha. Aha.
So tukiqualify inakuwa pia walikuwa part of it. Badala ya kukaa wangoje to qualify kwanza ndio waanze kung'ang'ania nafasi. So tunaweza omba apart from government, women wana do well kwa football.
Aha.
So wadhamini pia corporates zikame in watusaidie mali wanaweza.
Aha. Na Hassan Mugambi, sijui kama una lolote la kuzungumzia. Nafikiri dada zetu wamefanya mambo mazuri, tunawapa kongole. Tusikate tamaa, muendelee vivyo hivyo, mtie bidii, mambo mengine yakijaribu kutafutiwa suluhisho. Lakini kwa wakufunzi na mkufunzi ambaye pia hayupo, tunampa kongole kwa kazi nzuri na kikosi chote na wachezaji wengine pia ambao hawakufika tunawapa kongole kwa mchezo mzuri. Msikate tamaa, ipo siku tutazungumza vitu vingine, tutasema pia labda pengine hii allowance ni nyingi, mnataka zipunguzwe.
Zipunguzwe na zigawiwe akina Rashid na Hassan.
Na mseme kitu kongole. Nafikiri kufikia hapo tutakuwa tunamaliza mahojiano yetu na Harambee Starlets. Kwa wewe ukiwa hapo nyumbani, kama unamjua mtu yoyote ambaye anaweza kusaidia timu ya Starlets kwa njia moja ama nyingine, mwambie Starlets wanahitaji usaidizi. Starlets wana nia sio tu ya kwenda AFCON, wana nia ya kwenda kombe la dunia mwaka 2023. Ndoto yao ya kwenda Tokyo ilikatizwa, lakini kimtazamo wao haikukatizwa na wao. Maandalizi ndio yalichangia wao kupoteza dhidi ya Zambia, na hasira wana Tanzania wakapata ushindi bila kufungwa hata bao moja.
Kupoteza hata mechi moja. Bila shaka mtazamaji, usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
Seme kitu.